Yesu Kristo. Milele amina. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Kristo. Tumaini letu. Tumaini letu. Kristo. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tufurahi na kushangilia. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tufurahi na kushangilia. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tufurahi na kushangilia. Baba Askofu Willibrod Henry Kibozi, askofu wetu msaidizi wa jimbo letu kuu Katoliki Dodoma, walioko mbele yako ni waamini wa parokia ya watakatifu wote yenye vigango vitatu yenye waamini 9,026 yenye jumuiya 85. Tunaona fahari leo kusali pamoja nawe katika Jumapili ya 14. Lakini katika adhimisho hili pia tunafurahi tumejumuika na ndugu zetu marafiki. Tunaomba nia maalum kuombea parokia yetu. Karibu kwa adhimisho hili.
Katika maadhimisho haya tunayoenda kuyafanya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya imani. Imani ni tunda la kwanza na la msingi ambalo Bwana wetu Yesu Kristo alituachia. Imani imezidi kukua na kuongezeka, imezidi kuleta matunda mema katika wanadamu. Zaidi sana imani hiyo imekuwa na imetufikia sisi katika parokia ya watakatifu wote na kusambaa katika vigango vyake, ikiwemo hiki kigango cha Mtakatifu Yohani Mbatizaji. Nashukuru kwa zawadi ya imani hiyo ambayo inazidi kukua siku hata siku. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila mmoja wenu, na tunazidi kuwaweka wote katika huruma ya Mungu. Endelee kuwapenda, kuwamiminia neema na baraka zake. Katika misa hii pia tutakuwa na mapadri ambao mwaka huu wametimiza miaka 25 tangu wameingia katika nchi yetu ya Tanzania, na wamechagua leo kufika katika parokia hii ya watakatifu wote Nzuguni, zaidi sana kuja katika kigango hiki cha Mtakatifu Yohani Mbatizaji Sokoine. Tuwashangilie. Wanapokanyaga kwa mara ya kwanza miguu yao rasmi katika ardhi hii ya Sokoine, wao wanajivunia kuwa ni tunda la uinjilishaji Tanzania miaka 25. Kwa hiyo jubilei yao ya miaka 25 inazaa matunda mema ya kuwa wamejikuta tena Roho wa Bwana amewapeperushia mpaka hapa Sokoine. Karibuni sana. Kwa sababu hiyo, katika misa hii takatifu tusali, tuombee utume wao, na sisi tujiombee kuwapokea na wao watupokee, ili sote tusafiri pamoja, tunuie yaliyo mamoja, ili tufikie malengo yetu ya kuwa wote watakatifu. Tutasikia katika masomo yetu yanavyotuonyesha safari na utume wa watu mbalimbali katika maisha, na ndio tunafikiri kuwa ni safari ambayo rasmi inaanza leo kwa namna ya pekee sana ya kuwapokea ndugu hawa, na sisi tukijiingia.
Katika safari hiyo ili tufikie malengo yetu, yaani kuwa watakatifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Na sasa tuanze ibada hii takatifu kwa kukiri dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Umeuinua ulimwengu uliokuwa umeanguka. Wajalie waamini wako furaha takatifu, ili hao uliowaondoa katika utumwa wa dhambi wapate kuifikia furaha ya milele. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Isaya. Furahini pamoja na Yerusalemu, shangilieni kwa ajili yake, ninyi nyote mpendao. Furahini pamoja naye kwa furaha, ninyi nyote mliao kwa ajili yake. Mpate kunyonya na kushibishwa kwa maziwa ya faraja zake, mpate kukama na kufurahiwa kwa wingi wa utukufu wake. Maana Bwana asema hivi: tazama, nitamwelekezea amani kama mto, na utukufu wa mataifa kama kijito kifurikacho. Nanyi mtapata kunyonya, mtabebwa, na juu ya magoti mtabembelezwa. Mfano wa mtu ambaye mama yake amfariji, ndivyo nitakavyowafariji ninyi, nanyi mtafarijiwa katika Yerusalemu. Nanyi mtaona na mioyo yenu itafurahi, na mifupa yenu itasitawi kama majani mabichi. Na mkono wa Bwana utajulikana uwaelekeao watumishi wake. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Milele. Njooni sikieni ninyi nyote mnaomcha Mungu, nami nitayatangaza aliyonitendea roho yangu. Na ahimidiwe Mungu asiyeyakataa maombi yangu, wala kuniondolea fadhili zake.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia. Mimi hasha, nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Kwa sababu kutahiriwa si kitu, wala kutotahiriwa, bali kiumbe kipya. Na wote watakaoenenda kwa kanuni hiyo, amani na iwe kwao na rehema. Naam, kwa Israeli wa Mungu. Tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Ndugu zangu, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja na roho zenu. Amina. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
La Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Baada ya hayo, Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni, na watuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humu. Na akiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia; la hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Na mji wowote mtakaouingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu, wapoozeni wagonjwa waliomo, waambieni, ufalme wa Mungu umewakaribia. Na mji wowote mtakaouingia, nao hawawakaribishi, tokeni humo, nanyi mkipita katika njia zake, semeni, hata mavumbi ya mji wenu yaliyogandamana na miguu yetu tunayakung'uta juu yenu. Lakini jueni hili, ya kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Nawaambia ya kwamba siku ile itakuwa rahisi zaidi Sodoma kuistahimili adhabu yake kuliko mji huo. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimuona Shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Neno la Bwana.
Mpendwa familia ya Mungu, tuna furaha Wa moyo, uchangamfu, bashasha, ucheshi na hali ya kuridhika au kustarehe. Biblia ya Takatifu inatumia maneno mbalimbali kuonesha aina nyingi za furaha na ukunjufu, yaani radhi na shangwe. Furaha ni tabia ya Mungu, naye Mungu anataka hiyo tabia iwe tabia ya viumbe vyake. Na katika viumbe hivyo kikubwa zaidi na cha kwanza, anamtaka mwanadamu aliyemuumba kwa sura na mfano wake awe na furaha. Wazo la furaha linajitokeza leo katika somo letu la kwanza linalotoka katika kitabu cha Nabii Isaya, kile kitabu cha tatu cha Nabii Isaya sura ya 66 aya ya 10 hadi ya 14, ambapo wana wa Israeli, mazingira ya somo hili, wa wana wa Israeli walikuwa ni muda mfupi tu wametoka katika utumwa wa Babeli, na wakiwa wamerudi walikuwa wamekata tamaa, walikuwa na mashaka, lakini pia walikuwa wameathirika sababu ya yote yaliyotokea kutokana na adha ya utumwa. Walikuwa karibu kupoteza imani yao, matumaini yao yalikwisha, kila kitu kilionekana ni giza mbele yao. Maisha yao hayakuwa na imani yoyote, matumaini yao yalikwisha. Maana tena sababu kubwa zaidi ilikuwa yule mji wa Yerusalemu hawakuukuta jinsi walivyouacha. Ni dhahiri na ni ukweli kuwa wakati wao wanaondoka ni vizazi vingi vilipotea katika utumwa huo wa Babeli. Lakini kama tunavyojua kuwa hata huku kwetu ilikuwa ile desturi ya kurithishana maongezi, na ndio ilikuwa njia pekee ya kutoa taarifa ya kizazi kimoja kwenda kingine, na urithi huo ulitunzwa vizuri, kama vile sasa hivi tunavyoweza kutunza vitu mbalimbali kwenye kompyuta au kwa kuandika kwenye vitabu, hata vizazi vijavyo wakaja wakavisoma. Wazee wao waliwaambia na wakawasisitiza kuwa walivyokuwa wameuacha Yerusalemu na matumaini waliokuwa wanapewa na manabii mbalimbali walipokuwa utumwani Babeli, wazee waliendelea kusisitiza kuwa mtafika na kuushangaa mji wa Yerusalemu. Ulikuwa mzuri, wa kupendeza, unavutia. Walipofika na kuona ule mji wa Yerusalemu, waliumia. Walihisi kuwa wazee wao kule utumwani waliwadanganya. Ulikuwa umechakaa, hauna maana, upo upo tu, imekuwa hakuna mtu atakayeuthamini, mchafu sana, majumba ya hovyo, mengi yameharibika haribika. Na zaidi ya hayo yote, kilichowauma zaidi watu hawa ni kuona lile hekalu ambalo ilikuwa ni sehemu mojawapo na muhimu ya wao kukutana na Mungu wao, kuelezea furaha zao, kuelezea mahangaiko yao. Lakini hekalu hilo nalo walilikuta liko hoi bin taabani na sehemu kubwa limesambaratishwa. Haya yaliwaumiza, yaliwakatisha tamaa, wakalia, wakasema, kwa nini tumekuja huku na hali yenyewe ndio hivi? Ni katika hali hiyo sasa ya mazingira hayo ndiyo Mungu anamtuma kwao Nabii Isaya kuwapa tena matumaini mapya, anayetamka maneno mazuri na ya ajabu, eti furahini pamoja na Yerusalemu. Anawaambia wafurahi na Yerusalemu, Yerusalemu ambayo imechukia. Anasema wakae na Yerusalemu, Yerusalemu iko hovyo, lakini anawaambia furahini pamoja na Yerusalemu.
Maneno haya yaliwatia moyo. Baada ya muda walielewa, yakawatia moyo wana wa Israeli, wakapata nguvu, wakaanza kujenga tena mji wa Yerusalemu na wakapata tumaini la ukombozi kutokana na maisha ambayo watayaishi baada ya ujenzi huu. Yerusalemu ukajengwa vizuri, tena vizuri sana, ukapendeza. Ushahidi wake jinsi ulivyo mzuri. Kumbukeni safari ya Yesu wakati anatoka Samaria anakuja Yerusalemu, ambapo anajua kuwa Yerusalemu ndipo ambapo atauawa. Alipoiangalia Yerusalemu kwa mbali, aliulilia mji ule, alitoa machozi kwa sababu aliona kuwa wema wote, uzuri wote, upendo wote wa Mungu alioujaza katika Yerusalemu, lakini yeye hatauona kwa muda mrefu, ataondoka, atakufa. Na hivi ilimlazimu aliye Mungu mwana kutoa machozi kuulilia mji wa Yerusalemu kwa yale ambayo watu wa Yerusalemu watamtendea yeye. Ulikuwa ni mji mzuri. Hata katika nyakati zetu Yerusalemu ni mzuri, Yerusalemu inapendeza, Yerusalemu inavutia. Licha tu ya vita hizi ambazo zinaendelea, lakini bado uzuri wa Yerusalemu uko pale pale. Muombe Mungu ajalie na aondolee mbali mahangaiko haya ambayo watu wanateseka. Sisi pia leo na siku zote tunaalikwa kufurahi pamoja na ile Yerusalemu, ndiyo mioyo mikunjufu na roho nyenyekevu. Tuwe ni watu wa furaha. Je, Mkristo baada ya kuhubiriwa habari njema tangu utoto, nyakati tofauti, kutoka kwa wahubiri mbalimbali, mapadri wengi waliopita hapa, maaskofu wengi waliopita hapa, kwenye makanisa mbalimbali na miji na vijiji, katika parokia na vigango, jumuiani na katika taasisi mbalimbali, katika vikundi mbalimbali vya raha na karaha. Je, tunaweza tukasema umekuwa ni mtu mwenye furaha? Huenda una huzuni kubwa kiasi cha kufa, huna matumaini, huna amani, sababu nyumba yako imekosa upendo, labda sababu sakramenti ya ndoa inakuja halafu kama inakimbia hivi, mnapanga mipango vizuri halafu baadaye mnaiacha, mnaondoka, kwa sababu malezi ya familia hayako vizuri, hayana dira, kwa sababu mipango yote unayoipanga ya kazini au nyumbani haiendi. Labda umekosa furaha kwa sababu ya vita ndani ya familia, ndani yako wewe mwenyewe kuna mgawanyiko mkubwa. Ulimwengu na walimwengu wamekuudhi, na hivi unakosa furaha. Labda hakuna aliyekusikiliza wakati wa taabu na mahangaiko yako, au aliyekusaidia na kukutilia maanani. Pengine huoni haki ikitendeka na hofu ipo pande zote. Inawezekana unapitia katika mazingira haya, lakini katika hali hiyo hiyo unaalikwa kuungana na wale Waisraeli waliotoka utumwani, upokee ujumbe wa Nabii Isaya anayekuambia furahi pamoja na hayo mahangaiko. Unapofurahi pamoja na hayo, unajipanga katika kuanza upya na kujenga upya mambo yako yote vizuri. Mpe Mungu nafasi. Ndio maana katika hali hii Injili imebeba uzito mkubwa wa kukupa tumaini lenye heri na kukufanya ufurahi. Hapa tunaweza kujipatia sababu kubwa Ya mashaka kwamba ahadi za kiinjili za amani na furaha zinaweza kweli kutimizwa. Nabii Isaya anapotuambia tufurahi, basi na tufurahi kweli kweli kama wana wenye matumaini. Na tuwapo katika safari hii ya hija yenye matumaini, tufurahi, tuwe na matumaini kuwa kesho yetu inaangaza, kesho yetu inapambazuka katika yale magumu ambayo tunapitia, katika yale magonjwa ambayo yanakutesa, kesho yako ipo, utapata uponyaji. Katika hali ngumu ya uchumi, kesho yako ipo. Jitahidi na jibidishe katika majukumu mbalimbali. Lakini tutapataje furaha katika mazingira yetu magumu? Furaha haipo katika wingi wa mali au katika kuwa na akaunti nono kubwa za benki. Haipo katika kumiliki majumba makubwa au kutokuwa na changamoto. Furaha ya kweli inapatikana pia katika changamoto mbalimbali. Wapo watu wengi wenye akaunti kubwa na nono, lakini hawana furaha na hawana na amani. Wapo watu wengi wamejenga majumba makubwa mazuri na ya kifahari, lakini hata kulala hawalali kwenye majumba hayo, hawana amani nayo, hawana furaha. Wewe tunachokutakia uwe na furaha na uwe na amani kwa kuyapokea yote haya. Jaribu tu kuwaangalia hawa wafuasi 70 ambao Yesu anawatuma wawili wawili waende kuhubiri habari njema. Injili ya Luka tuliyoisikia inayotoka katika sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 12. Hawa watu wanamrudia Bwana wetu Yesu Kristo wakiwa wamefurahi baada ya kutimiza walichotumwa, walichoagizwa na Bwana wao. Hatuambiwi sana, lakini si kweli kuwa hawakupata magumu katika uinjilishaji wao, lakini waliyapokea na wakachukua kama sehemu ya changamoto ambayo inawaletea fursa ya kung'amua changamoto hizo katika dira ya imani, na walipofanya hivyo walifanikiwa vizuri. Kwa utii wao kwa Kristo, hata pepo waliwatii. Naye Yesu aliwaambia wazidi kufurahi, kwa sababu hata shetani yeye alimuona akiwa anaanguka kama umeme. Anawasisitiza wafurahi zaidi kwa sababu majina yao yameandikwa mbinguni. Tufanyapo chochote, tulapo chochote, furaha yetu iwe kama tunachokifanya kinatuletea utakatifu katika maisha yetu, kinatufanya tuwe marafiki na wenzetu, kinatujengea upendo na wenzetu, amani na uchangamfu. Kumbe siri kubwa ya furaha ni kuwa mtii wa wito ambao Kristo anatuitia, yaani kwenda kote ambako kadiri ya Injili ya leo anakusudia kwenda yeye mwenyewe. Anatutuma wawili wawili, na si kweli twende, na sisi kweli twende wawili wawili, iliwe ni sehemu ya ushuhuda. Tusaidiane, mwingine anapoanguka mwingine anamuinua, kuhakikisha kuwa kule ambako alipanga kufika yeye mwenyewe, sisi tunamfikia kwa kuhubiri neno tena linalowagusa watu. Ni katika muktadha huo tumepokea kama zawadi, kama upendo mkuu, mapadri tena wa neno la Mungu ambao wanakuja pamoja nasi, kusafiri pamoja nasi, kutembea katika hija yetu pamoja nasi, kutulisha neno ili wasafiri. Naona sura nzuri na njema ya pekee sana kwa mapadri hawa wanaokuja kuunganisha na injili yetu Kwa wanatumwa tena wawili wanakuja kwetu. Ni jambo la kumshukuru Mungu, jambo la kufurahi kweli kuona kuwa wanafuata agizo la Bwana wetu Yesu Kristo la kuwatuma wawili wawili ambako yeye alipaswa kufika. Kristo alipaswa kuweka makao yake makubwa hapa, lakini sasa hivi tutamuona kwa njia ya sakramenti zake ambazo mababa hawa watatupatia. Tutamuona kwa njia ya mafundisho yake ambao baba hawa watatupatia, na katika kuabudu Yesu Ekaristi ambako sasa mtaalikwa, na ninawahimiza kuikimbilia sana sakramenti hiyo, kwenda kukaa na kuongea na Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakwenda kama kondoo kati ya mbwa mwitu kufanya utume huo, na ni utume wa kila mmoja wetu. Mbwa mwitu lazima wararue kondoo, lakini hatuwezi kusema tusiendelee kuhubiri habari njema kwa sababu wapo wapinzani wa neno la Mungu. Tunapaswa kuwabadilisha wapinzani wakawa waamini na wasadikifu wa neno la Mungu, na sio kukata tamaa na kurudi nyuma. Tuendelee kusali wana Sokoine, kuwaombea wote ambao kwa namna moja au nyingine wanaturudisha nyuma, basi waache njia yao na waje waungane nasi, tumshangilie Mungu, tusafiri naye na tutembee naye katika maisha yetu. Furahini pamoja na Yerusalemu. Tutaipata furaha ya kweli ikiwa kwa imani yetu tutaunganika sana na Kristo wa msalaba. Mateso, mahangaiko, changamoto katika maisha yetu ni sehemu ya kuendelea na safari yetu na kuitikia utume wetu. Hilo ndilo ambalo limetueleza somo la pili linalotoka katika barua ya Mtume Paulo kwa Galatia sura ya 6 aya ya 14 hadi ya 18, kwamba imetupasa kuona fahari katika msalaba wa Bwana na kuwa viumbe wapya. Furaha ya Yesu haiondolewi na hali ya maisha, ni hali ya amani na nguvu inayomwezesha mwamini afurahi katika hali ya huzuni. Basi tukatae dhambi, sababu dhambi ina tabia ya kuondoa furaha na kuleta mashaka, na hata ikifaulu mashaka, jua ikifaulu kutenda dhambi bila kupatwa na chochote, dhamiri zetu kuumia na huzuni kutanda katika mioyo yetu. Muombe Mungu atujalie neema na baraka, furaha na amani, upendo na uchangamfu katika maisha yetu. Nasema tuendelee kuwapokea baba zetu ambao wanakuja, watulize kiu yetu na mahangaiko yetu. Tusiwe tena na sababu ya kukimbia kimbia kwenda mbali. Hawa shirika lao lime specialize katika neno la Mungu, na hilo neno ndio litakalotufanya sisi tushibe, twende mbele, tupate nguvu ya kutembea. Tutulie, tuwasikilize, tuwaulize ili watusaidie. Kristo
Tumaini letu.
Tumaini letu.
Kristo.
Nawatakia Dominika njema hii ya furaha katika yote tunayofanya na kutenda. Bwana awabariki sana.
Amina.
Baada ya homilia hii, pende kusimama mbele yenu na kwa wema na upendo mkubwa, baada ya kusikiliza kuona mara kadhaa kufika hapa na kwa taarifa ambazo viongozi wenu Baba wenu wa kiroho Padre Joseph Kazikunema ambazo ameziwakilisha katika ofisi yetu, tumeona na tunashuhudia wazi kuwa imani imekuwa katika kigango hiki cha Yohani Mbatizaji. Na kwa kuangalia hitaji la haraka na karibu la kuhudumia roho za watu wote wa karibu na mbali, wagonjwa na wale wenye mashaka katika maisha, tumeona kuwa tusogeze huduma hii zaidi hapa katika kigango hiki ambacho kwa dakika hii sasa napenda kukipandisha hadhi kigango hichi na kuwa parokia teule. Haya, mnapokuwa katika hadhi hiyo, hadhi ya kuwa parokia teule leo tarehe 6 mwezi wa 7 2025, kuna wajibu mkubwa mnatakiwa kuufanya. Jitahidini. Cha kwanza na hazina kubwa sana, kutunza imani yenu na muitetee imani yenu kwa maneno na matendo yenu mema, ili wote wanaowazunguka wanaopita wakiwaona wawatambue kwa maneno na matendo yenu. Hamtaruka tena kwa mtindo wa kigango, ila mtaongeza hatua, mtaruka kwa hatua ya parokia teule. Nayo ina madai mengi. Yatimizeni madai yote mtakayoambiwa na kuelezwa na viongozi wenu wa kiroho ambao tutawatajieni muda si mrefu. Ombi langu kwenu, tusingependa baada ya kuitangaza parokia teule au tuishushe nyuma kiwe kigango tena au ibaki hivyo hivyo parokia teule kwa muda mrefu kama mlivyokaa katika hali ya kigango. Tunatamani hata sisi kuwa kwa haraka sana mvuke na muingie kuwa parokia inayoitegemea moja kwa moja. Lakini hayo yote yatatokana na jitihada zenu za kukua kiroho, kiimani, lakini na kimaendeleo. Parokia haitangazwi kama maendeleo hayapo, kama miundombinu haipo, kama ushirikiano haupo, kama jumuiya hazikutani, kama watu hawasali. Hatuwezi kufanya hivyo kuitangaza. Kwa hiyo hii ni fursa, lakini ni changamoto kwenu kuona kuwa mnashirikiana, mnakuwa wamoja katika upendo mkubwa, mkishirikiana na wachungaji wenu kukimbia kwa kasi ya kasi gani ile? 4G tushaondoka siku nyingi. Ni kama mnasikiliza na mnafikiria 4G, nataka mwende mara mbili yake muite 8G. Mwende kwa kasi kubwa ili tufikie malengo yetu Tunayoyatarajia kutoka kwenu. Na msituumize tukafikia hatua tukasema kwa nini mlithubutu kutangaza kigango kile kuwa parokia teule. Ila siku zote tuseme kuwa kwa nini tulichelewa kuwatangaza kuwa parokia teule. Kutokana na hilo, tarehe ya 9 ya mwezi Mei, Baba Askofu Mkuu alipokea maombi ya mapadri wa shirika la Neno la Mungu ambao tuko nao hapa, ambao wangependa kuja kushirikiana nasi katika uinjilishaji wa jimbo letu. Sisi pia tulifurahi, tukaona kuwa ni fursa ya pekee. Na kwa sababu hiyo tulijibiwa rasmi kwa barua hii na kukabidhiwa kigango hiki wakilee, ambayo zote ni parokia teule. Kwa tarehe hii ambayo tumetangaza kuwa parokia teule ni tarehe hii ambayo tunawakabidhi rasmi mapadri hawa kuilea hii parokia teule mpaka hapo tutakapoona tutakapoweza kufikia hadhi ya kuwa parokia. Na sasa naomba kwa dakika chache nimuinue mkuu wao wa shirika atutangazie rasmi majina ya watakaobaki pamoja nasi, alafu nitaendelea. Karibu baba.
Asante kwa Baba Askofu. Kwa hiyo hao watakaobaki hapa katika parokia teule Yohane Mbatizaji Sokoine ni Padre Leon Ipoma. Padre Leon anatoka katika nchi ya demokrasia ya Kongo. Theolojia, amesomea theolojia huko Nairobi, Kenya, lakini kwa miaka mingi amefanya kazi katika parokia ya Utatu Mtakatifu Morombo kule Arusha. Wa pili, jinsi Baba Askofu alivyosema, tunawatuma wawili wawili, ni Padre Tristan Ferreira. Padre Tristan anatoka katika nchi ya Ufilipino. Philippines. Alipadrishwa miaka 4-5 iliyopita, na tangu wakati huo amekuwa akifanya kazi katika parokia Tokeo la Bwana Burka huko Arusha.
Ni kweli wa kwenu pamoja na hao mapadri ambao wataanza kuishi leo hapa, wataendelea kupata maelekezo mbalimbali na miongozo mbalimbali ya kichungaji kutoka kwa Baba Joseph Kazi Kumema pamoja na Baba Masanja ambaye alikuwa.
Hii ni kwa sababu kuwa wao wanawajua vizuri na wanaelewa kona zote. Wanasema ufagio mzuri unafagia, lakini wa zamani unajua kona zote. Kwa hiyo kwa hilo wataendelea kuwepo mpaka hapo wakishazoea, tutawaambia sasa waacheni wenyewe watembee kwa miguu yao. Amani ya Kristo iwe daima nanyi. Tusimame tuikiri imani. Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana analeta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Bwana Yesu alitaka kuwatayarisha wasaidizi na kuwaita mitume atakaowatuma kuendeleza utume alioanzisha yeye mwenyewe. Aliwapa mitume wake maagizo mengi tuliyosikia katika Injili ya leo. Baada ya kupaa mbinguni, Yesu aliwapelekea Roho wake ili awaimarishe katika kutimiza maagizo waliyopewa. Tuombe.
Tusaidie tuzalishe matendo mema kwa imani. Pokea ombi letu Baba Mungu.
Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ni wakati wa matoleo, tuchukue sadaka zetu za nguvu zenye ishara ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotutendea, na Baba Askofu atabariki matoleo yenu.
Tusali sala yetu hii kwa ajili ya matoleo. Ee Mungu Baba Mwenyezi, uliye asili ya upendo, wema na ukarimu, umewajalia wanao hawa wapendwa fadhila ya upendo, wema na ukarimu kwa kanisa lako katika kutoa vile ulivyowajalia ili kulitegemeza kanisa lako kwa majitoleo yao ya sadaka, zaka na vitu walivyovileta kwa moyo mkunjufu. Tunakuomba kwa wema wako upende uzibariki, uwatakase na kuwazidishia pato lao, ili pale palipopungua uendelee kupajaza, huku wakiendelea kuwaongezea fadhila ya ukarimu kwa kanisa lako, kwani kutokana na ukarimu wao wewe Mungu Baba unatukuzwa na watu wanatakaswa. Ulinde mali zao na uwakinge mwili na roho dhidi ya mwovu Shetani, na mwisho wakaribishe kwako mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ee Bwana, tunaomba sadaka tunayotoa kwa heshima ya jina lako itutakase na ituwezeshe kutenda siku kwa siku kadiri ya uzima wa mbinguni. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulivifanya vitu vyote vya ulimwengu na ukapanga majira na nyakati. Ulimuumba mtu kwa mfano wako na ukamweka chini ya viumbe na maajabu yao, apate kuvitawala kwa niaba yako vyote ulivyoviumba, na kukusifu bila mwisho katika maajabu ya kazi zako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote tunakusifu tukiimba kwa shangwe na furaha. Ee Bwana wa kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala uache kuwakusanya watu kwako, Kutoka mawio ya jua hata machweo yake, dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanawe yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu, na kuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Yohane Mbatizaji, msimamizi wa kigango na parokia teule, Mtakatifu Gemma Galgani, msimamizi wa jimbo, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu mkuu Renatus Kimeria na askofu msaidizi Wilbrod Kibosi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaofanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia Pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, naishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Tupeane amani.
Mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Ni wakati wa kupokea. Naamini ni kwa Wakatoliki tu na ni wale ambao tumejiandaa vizuri. Karibuni kwaya. Tuna mapadri wa kutosha, watakuja kamati ya liturujia waongoze mapadri. Hapa mbele atabaki baba askofu, mapadri wengine tutawanyika kulia na kushoto na kule nyuma.
Sala ya Mtakatifu Inyasi. Roho ya Kristo nitakase, mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nifurahishe, maji ya ubavu wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Tuombe. Ee Bwana, sisi tulioshibishwa na sadaka kubwa namna hii, tunakuomba utujalie tuitunze zawadi hiyo iletayo wokovu, wala tusiache kamwe kukusifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Zenu katika amani yake na wajalie mapaji na baraka yake. Waepushe daima na mahangaiko yote na kuithibitisha mioyo yenu katika upendo wake. Wajaze mapaji ya imani, matumaini na mapendo, ili mpate kuishi maisha haya mkiwa na juhudi katika kazi na mfike kwa furaha katika uzima wa milele. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.